Endapo atakunywa alafu ikatokea amekunywa maji wakati bado hujatimiza lengo lako, tambua yale maji yataharibu ile nguvu ya dawa.
Hivi mwanaume ni mwanaume aina gani? Mwanaume gani wa kuishi naye asiyenithamini? Yote haya niseme sababu ni yeye.
Ni kweli mwanaume huyo ananisumbua sana mama. Lakini sitaki kumuelewa mwanaume anayetaka kuniahidi eti kunioa na kati hakuna muoaji kwenye hii dunia kwa sasa.
Hapana. Waoaji wapo, sio wote walioharibikiwa. Unajua bahati haiji mara mbili.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali.
Na utakaa hivyo kwa miaka mingapi? Mwisho wa siku utaambiwa tasa yule, tasa tasa. Zianze kuja sifa mbaya hapa nyumbani. Kijana tapeli asingekuja kunifuata mimi. Kwanza ningeanzia wapi? Lakini mimi kama mzazi nina umri mwingi kwenye maisha ya ndoa, nina ufahamu na mwanaume yupi tapeli, yupi mkweli. Mimi siwezi kuingiza wewe kwenye mimba, hapana. Wewe ni binti yangu. Mimi ninavyomuona, namuona kama kweli amefanya maamuzi, yani anataka kweli kuishi na wewe kama mke na yeye awe mume.
Mama.
Hebu mfikirie.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Mimi najua umeongea kama mzazi. Nimekusikia. Sawa, ngoja nijaribu kumfuatilia au pale ataponifuatilia nitajua msimamo wake ni upi. Lakini ninachokifahamu mimi mama, mimi masuala ya wanaume hapana. Lakini okay, ngoja nione nini kinaendelea kuhusu yeye.
Mjomba, nimesikia wito. Maana uliniita una shida na mimi, nataka kuongea na mimi.
Mjomba, yaani sijui wala sielewi nianzie wapi nikamalizie wapi. Ni kweli nimekuita, lakini mjomba, mambo niliyokuitia ni makubwa, ni mazito na ni ya ajabu.
Kuna nini bwana?
Mjomba, inafika hatua sasa hivi mimi nahisi kama hii nyumba nimetushwa kichwani. Sielewi kabisa kabisa kwamba nifanye nini au nifanye nini kitakachoweza kunisaidia hata niweze kuishi humu ndani. Naona ni bora hata nitoke hapa nikaishi maporini.
Lakini mstahamilivu hula mbivu. Hii ni ndoa tu changa. Inabidi uvumilie, uangalie maisha yanaendaje.
Ngoja mimi nipe kazi ya kumchunguza mimi mwenyewe kama ni kweli ana msimamo wa kweli ule aliokuja kukwambia.
Sawa, mimi nafikiri itakuwa ni jambo jema zaidi, kwa sababu hata baada ya hapo maisha bado ni ya kwako wewe. Lazima maamuzi utakayoyafanya ujiridhishe kwa kujua tabia zake kwanza, halafu hata kama kusema mama nikubali, basi uwe una amani naye.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Ngoja niangalie tunafanya. Mama, mimi niko ndani.
Haya mama, asante.
Hizi ndio kama ziko hivi wengi tutashindwa. Hatutoweza kwa hali hii.
Hivi mjomba, mnaishije ni nyuma? Mama ataandangu akienyeji unapita wasalimii. Kulikoni?
Mjomba, humu ndani sina mganga wa kienyeji mjomba. Humu ndani sikai na mtu zaidi ya mume wangu. Haya ndio mauzauza wafanya mpaka hata nikakuita mjomba.
Kwani ametokea wapi?
Sijui. Kwani mjomba katoka wapi sasa?
Katoka kwenye geti hilo.
Kwenye geti? Geti mimi nimefunga. Sijasikia hata mtu alifungua mlango.
Hey. Sasa sikiliza nikwambie. Mjomba, masuala yako yote, kama una matatizo afadhali nifuate nyumbani, lakini hapa kwako sitokanyaga tena.
Za saizi
Salama za huko?
salama, naona umenipigia, niambie.
Eh, vipi?
Ah, safi bwana, za siku mbili tatu.
Za siku.
Niambie maana nikuta miss call afu.
Kaka, mimi nimekupigia hapo, nilikuwa na shida niongee naye kidogo.
Sawa.
Kwanza naomba samahani kwa yote yaliyotokea. Naomba unisamehe sana kaka yangu. Najua nimeondoka hapo nyumbani bila kukuaga. Hakuna mtu yote ambaye kwa sasa anajua niliko wapi.
Ndio.
Lakini huko niliko kwanza napata tabu sana. Yaani hapa naongea na wewe napiga magoti, nipige magoti kuomba samahani kakaangu.
Sawa.
Na yote nimeondoka hapo nyumbani kutokana na mdogo. Kwa nimeona mama mdogo alikuwa na njama kabisa ya kugombanisha mimi na wewe.
Sawa.
Kwa sababu anaongea vitu ambavyo mimi sijawahi kuvifanya na wala sifikirii kuvifanya. Na ukizingatia mimi na wewe tumezaliwa tuko wawili tu kakaangu. Kitendo anachokifanya mama mdogo mimi sijakipenda hata kidogo. Kwa sababu mama mdogo alikuwa na njia kabisa ya kutugombanisha mimi na wewe. Kwa sababu maisha anayosema kuwa mimi nipiganie kwamba wewe usiwe na feti, si kweli kakaangu. Wakati mimi siku zote katika maisha yangu nakuombea wewe kakaangu uwe na mwanamke unayempenda, na mimi nampigania feti awe mke wako. Yeye anakuja kwako anakuambia maneno kwamba eti mimi wewe unafikiri kwamba mimi niko pamoja na mama mdogo. Hapana kakaangu, mimi siko hivyo kaka. Afu wewe atabakia kuwa mama mdogo tu,
Ndio.
si mama mzazi, ingawa nilizaliwa na mama yetu, lakini atabaki kuwa mama mdogo. Asitugombanishe mimi na wewe kakaangu, eh? Mimi kakaangu nakupenda kakaangu, napenda uwe na mke wako, napenda uwe na familia yako. Na kwa nini mama mdogo afikia tu tugombanishe mimi na wewe, eh?
Basi haina shida dada, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Ila Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kujua kwamba kama kuna ukweli ndani yake katika maneno ambayo unawasema, kama yeye mdogo ni njama zake tu kutaka kutugombanisha mimi na yule binti, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua. Unaona? Mimi sina tatizo na wewe, nimekusamehe, wewe ni ndugu yangu na utaendelea kuwa ndugu yangu, ila ombi langu fanya urudi nyumbani, kwa sababu hata mimi nimemisi uwepo wako.
Yaani kaka, kama ni kweli umenisamehe, mimi nitarudi nyumbani hivi karibuni na kuahidi kwenye hilo, kwa sababu mimi nilikuwa najisikia vibaya maneno yalikuwa naongea madogo.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Kwa kama Mungu nimenisamehe kwa moyo wako wote, mimi nitarudi nyumbani.
Ndio. Sawa, hamna shida bwana. Sasa dada bwana, hapo mama kaondoka, alafu mimi sielewi leo. Kwa nini usitumie hata 10,000 hapo tukajua tunafanyaje dada? Mara mimi leo sielewi elewi kidogo.
Basi poa, ngoja niende kwa maana sasa hivi niko njiani, kuna sehemu naelekea.
Haya poa dada, basi baadaye.
Haya, mchana mwema.
Na haya.
Hapo.
Haya matatizo yokuta wewe na mimi amenikuta hayo hayo mwenzio. Usihuzunike. Sasa basi, ukiwa na shida yoyote usisite kunitafuta. Sehemu napatikana unakujua.
Karibu.
Sawa.
Karibu ndani.
Hapa panatosha.
Ah, ushaanza tena. Karibu ndani.
Yaani tukae.
Takaje hapa?
Nisikilize Banjo. Wewe tuzungumze tu hapa hapa panatosha. Mimi siwezi kuingia ndani. Serious.
Una changamoto sana. Aya, niambie.
Poa. Banjo. Sawa, mimi nimekuelewa. Niachie mimi nitalifanyia kazi.
Sawa. Lakini Fatuma, mimi nakupenda kwa dhati kabisa. Heshimu hisia zangu. Moyo wangu unateseka. Sio usiku, sio mchana kwa ajili yako Fatuma.
Una uhakika ni kweli unanipenda?
Niko serious kabisa. Na nina mapenzi sana na wewe Fatuma. Ndio maana nahangaika.
Unajua ni kwa nini nimesema hivyo? Asilimia kubwa ya wanaume wengi wenu mnapenda sana kuja kwa njia ya kutaka kuoa. Mwisho wa siku unamchezea binti na kumwacha kama alivyo.
Anyway, ni sawa. Sawa, lakini fahamu kitu kimoja Fatuma, kwamba wewe ni binadamu. Jaribu kurudisha moyo wako nyuma ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Sawa.
Fatuma, mimi nakupenda.
Penda kwa dhati kabisa.
Lakini Banjo, kifupi ni historia ndefu hivi, lakini inabidi tu nikwambie kifupi.
Sawa.
Katika maisha yangu nilishawahi kupata mwanaume nikiwa shuleni, na yeye ndo alonitoa usichana wangu.
Acha niende. Nenda ikawa ikapunguza mzigo wa mawazo.
Aliniahidi vitu vingi sana katika maisha yangu. Mwisho wa siku aliniacha na ujauzito, na mtaa mzima au mji mzima kufahamu mimi nimechukua mume wa mtu. Banjo, mimi niliumia sana kuhusu hilo. Niliumia sana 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 sana.
Mimi nafikiri niko tofauti na hao kwa sababu sijaanza leo Fatuma. Kuna kitu kimoja kwamba mama yangu alishaongea sana na alitamani kushuhudia ndoa yangu mimi nimuoe mwanamke ambaye nampenda kwa dhati kutoka kwenye moyo bila kushawishiwa na mtu yoyote yule. Fatuma, wewe ndo nimekupenda, wewe ndo nakupenda, wewe ndo nakuhitaji Fatuma.
Nakuamini.
Kweli. Ona nilembulia sasa.
Hodi.
Karibu.
Asante bwana. Mkuta mama.
Ametoka. Ametoka. Amekwenda kwenye vikoba huko. Tunajua tena mama zetu wana vikoba.
Mm.
Akija tumwambieje?
Bwana wewe mwambie tu Meka alikuja.
Eti.
Eh.
Haya, hamna shida.
Ah, poa.
Karibu bwana.
Ah, fresh.
Haya. Ili ujue na uwe na uhakika na mimi na uniamini pia. Ndio maana nilimfuata mlezi wako na muheshimu sana, ila nilimfuata ili kuthibitisha kwamba mimi sina nia mbaya kwako. Naomba nafasi Fatuma, tafadhali nielewe.
Usijali.
Nakuomba sana.
Nakuamini. Mimi ngoja.
Ngoja. Ngoja nikuchukulie soda basi.
Hapana. Hapana, usijali.
Fatuma.
Hamna.
Usifanye hivyo.
Usijali Banjo.
Utakunywa hata soda.
Usiwaze kwa sababu naamini tuko pamoja.
Okay. Sasa mimi sikusindikizi bwana, kwa sababu si unajua nje waambia wengi.
Haina shida. Tutawasiliana.
Okay.
Nimekuja shogangu, nisaidie mwenzio. Nisaidie shogangu. Yaani na mambo mpaka ananichanganya afu sielewi hata niende wapi. Na tena nimekukumbuka nikasema ngoja niende, mambo mengi shogangu yamenifika hapa leo, nimekukumbuka wewe tu.
Peni.
Peni? Peni sina.
Peni. Peni.
Basi niandikie tu hata hapa kwenye simu.
Halo mama.
Mwanangu Meka za huko?
Salama, kwema?
Kwema tu, habari ya wewe?
Salama bwana, nilienda niwapeleka ule mzigo ule, wameuzika, wakachimba shimo wameuzika, safi tu.
Eti eh?
Alafu juzi nilikuja hapa nyumbani hapo nikamkuta Banjo yupo na Peti.
Eh.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, hati ya nyumba yetu ukataka iwe